Aliyekuwa kiongozi wa vijana jimboni Nur Juma amewataka viongozi wanaowakilisha kaunti Isiolo katika ngazi ya kitaifa kutoa nafasi kwa gavana wa gatuzi hili Abdi Guyo kutekeleza majukumu yao. Juma akitaka kila kiongozi kufanya kazi yake.
Sema niko hapa nitaguzia uongozi wote, na MP wa North na MP wa South kwa saizi hali yao ya kiafya haiko sawa, na hatutaweza kuongelelea uongozi yao, na tuzidishe kuwaombea Mungu aweze kuwapatia afya, ni viongozi wetu. Na hapo nikienda kwa ofisi ya Women Rep, nataka kumwambia Women Rep wetu wa Isiolo County, focus na kazi yako. Na viongozi wote wa Isiolo County, kila mtu alichaguliwa kufanya kazi yake, na kuna sheria ambayo inakuguide responsibility yako ni gani. Women Rep, hatukukuchagua wewe kurun county government, hatukukuchagua wewe kujihusisha na mambo ya county government. Tulikuchagua utuwakilishe kwa parliament, uwakilishe wakina mama, uwakilishe vijana. Kwa hivyo hizi vipindire na hizi madrama ambazo tunaona kila wakati, tafadhali namuomba Women Rep yetu, focus na kazi yako. Sisi kama wananchi ambaye tuko kwa ground na tuko kwa county, governor alichaguliwa ili kufanya maendeleo kwa county. Tuachie gavana yetu, tukae naye hapa Isiolo, atufanyie kazi hapa Isiolo. Muache kuzubaisha gavana huko Nairobi na kumpigia siasa mingi, wakati hapa wananchi tunahitaji gavana wetu. Wale viongozi mnazubaisha gavana huko Nairobi, hii yote tunataka kuambia imefika mwisho. Women Rep, focus na kazi yako ya national. Wacha gavana afanye kazi yake ya county, MCAs wafanye county yao wafanye kazi yao ya assembly, senator afanye kazi yake ya legislation, representation na oversight. Kwa hivyo viongozi wa Isiolo, sana sana ofisi ya Women Rep, nikiongelea ofisi ya Women Rep, tunamuomba Women Rep yetu waachana na gavana yetu atufanyie kazi. Wacha gavana yetu akae na sisi kwa ground, akae na wananchi, muache kuzubaisha gavana huko Nairobi. Gavana kazi yake hatukumpatia kazi ya Nairobi. Na tukikuja kwa mambo ya office of the senator, senator wetu pia, it is good our senator to be true to the people and to be true to herself. Amefocus sana na mambo ya oversight, wakati responsibility ya senator si oversight peke yake. Actually, oversight is the last one. On issues of legislation, tunataka kujua senator wetu sheria ngapi ametable kwa Senate ya Kenya ambaye ina affect na inasaidia mwananchi wa Isiolo na county ambazo ni za wafugaji. Hiyo ni kitu ambayo tujaona ikijitokeza vizuri. Kwa mambo ya representation, national government, senator, women rep na MP wanatu represent at national level. Tunataka kujua wamelobi development projects ngapi kutoka kwa national government, kutoka kwa president, ambaye itaweza kusaidia mwananchi wa Isiolo. Na hapo ndio tutasema national government leaders wanatu represent. Kwa mambo ya oversight, tukisema ukweli, hii oversight, mimi kama mwananchi, oversight ya senator wetu si oversight ambayo iko na interest ya mwananchi ndani. Ni oversight ya kuset political scores, ni oversight ya kupigana na kiongozi fulani na viongozi fulani. Kwa hivyo tunaomba pia seneta wetu, fanya oversight, fanya representation, fanya legislation ambaye iko na interest ya mwananchi wa kawaida. Na tukiongea in the previous regime, Senator wa Isiolo alitumia kukashifu the former government kwa sababu ya mambo ya oversight. Na nikiuliza tu kwa swali moja ama mbili, oversight ya Senator Fatuma Dullo wa miaka 5 ya kusema ICU beds zimeombwa kutoka Galaxy Hospital zikapelekwa Referral Hospital, governor apige nayo picha. Hiyo oversight alileta mpaka Senate Committee ya Health kwa facility yetu ya Isiolo, na vitanda zilipatikana kwa hospitali. Mpaka leo hii those 13 and HDU ICU beds ziko kwa hospitali yetu. Oversight ya Fatuma wakati hiyo iliongeza vitanda ngapi za ICU na HDU kwa hospitali yetu? Oversight ya Fatuma for the past 5 years imeongeza allocation ngapi kwa kaunti ya Isiolo? Na oversight ya Fatuma imechangia nini kuleta maendeleo yote kwa mwananchi wa Isiolo? Oversight ya Fatuma imechangia nini kwa wakaaji wa Bulapesa ambaye pahali mimi nataka, pahali mimi ninaishi na mahali mimi ninatoka? Oversight ya senator imetuletea hata choo kweli Bulapesa? Oversight imetuletea hata barabara? Hiyo oversight imeleta chakula na imeleta pesa kwa mfuko wa mwananchi. Tujiulize kama oversight ambaye senator kwa kufanya ni oversight ya kibinafsi ya kutaka kiti fulani na kupigana na uongozi ambao iliyoko saizi, ama ni oversight ya kusaidia mwananchi wa kawaida.
Pia akiwashinikiza wawakilishi wadi kukaza kamba zaidi katika majukumu yao.
Tumeona juzi vijana wameandamana siku 3 kwa sababu wanatafuta haki yao na wanatafuta pesa ya michezo. Na vijana waliandamana kuhusiana na stadium. Sijaona MCA wakishikana in solidarity kuaddress issue ya stadium. Na vijana wako kuhangaika saizi kwa sababu MCAs na County Assembly of Isiolo since the first devolution mpaka leo hii hawajawahi pitiza sport bill. Sport bill ni sheria moja ambayo itaweza kusaidia vijana wetu waweze kutengewa pesa ya kuenda game za away, kutengewa pesa za kununua uniform na kutengewa pesa ya kucheza leagues. Mbona MCAs wetu hawajapitiza sport bill? Mbona MCAs wetu hawajapitiza youth bill? Mbona MCAs wetu mpaka saizi hawajapitiza Ward Development Fund? All this is their responsibility, na hii yote ni kazi yao ya legislation. Hawajaweza kutupitizia sheria ambaye inaweza kusaidia mwananchi wa kawaida. Hatujaweza kuona sheria ambazo zinahusiana na mambo ya disaster ikipitizwa na County Assembly. Kumekuwa na floods, kumekuwa na droughts, hakuna sheria ambazo zinapatiana guidelines kwa county government ya kwamba wakati kuko na sheria, wakati kuko na mafuriko, wananchi wanafaa kusaidiwa hivi na hivi na hivi. MCAs ambayo wanasema wana impeach viongozi fulani kwa sababu hawapatikani. Tuko na pesa ambaye imetumika kujenga ofisi ya MCA. Nikiuliza MCA wa Burat, iko siku wananchi wamepata MCA wa Burat kwa ofisi ya MCA ambaye imetumika pesa ya raia kujenga ofisi pale LMD? Ofisi ya Bulapesa imefanyika renovation juzi. Tunataka kujua kutoka kwa MCA wa Ithaka ilitumika pesa ngapi kurenovate ofisi ya MCA wa Bulapesa? Hiyo contract ilipatiwa akina nani? Na MCA wa Bulapesa amewahi kanyanga hiyo ofisi? Mbona pesa ya raia itumike kujenga ofisi ya MCA na MCA atumie ofisi? Nimetembea mpaka Merti, nimeona ofisi ya MCA wa Cherab, Mheshimiwa Gole. Ofisi yake nimepitia huko, wananchi wanasema hiyo ofisi haijawahi funguliwa. Mbona MCAs muallocate pesa kujenga maofisi, ofisi ambazo haziserve mwananchi? Yote inaonyeshana mnapeleka pesa pahali ambapo mtaweza kupata pesa yenu ndani. Kwa hivyo tuambiane ukweli, MCAs wafanye kazi yao. There is
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.